Nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umevaa nini? Umekuzukia. Ondoka uangaze. Kwa nini uangazi? Hivi nyinyi mnaelewa ile andiko? Yaani ile andiko maana yake ni kwamba huyu mtu nuru yake imekuja na utukufu wa Bwana umefanya nini? Umemzukia. Ila amefanya nini? Amekaa. Amuelewi. Haleluya. Hii ni description ya Wakristo wengi sana. Nuru ya Bwana imekuja, utukufu wa Bwana umewazukia, ila wenyewe wapo tena hawana habari yani. E Mungu, lini utatusaidia? E Mungu, teta na wanao, yani maombi tunayoombaga na sisi wakati mwingine. Teta ndio maombi yako hayo. Teta na wanao, teta nami Bwana. Pigana nao wanaopigana nami. Masaa 6 yanakatika. Nyie hamwezi kuelewa Mungu anajisikia vibaya kiasi gani kuona watoto wake wanakaa katika hali ya uombaomba na hali ya uduni wakati alilipa gharama na akawatukuza katika Kristo. Yaani Yesu ilibidi aende kwenye msalaba ili kukutukuza wewe, na kazi yake akafanikiwa. Anasema kabisa amekwisha kukutukuza. Baada ya kuwa amekutukuza, unarudi mahali pa unyonge, unarudi mahali pa giza, unarudi mahali pa uduni, unajiona kama sio chochote, unajiona kama sio mwenye nguvu. Watu wa Mungu, Bwana amenituma nije nikuambie, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Inuka uangaze, mtu wa Mungu. Hakuna unachokihitaji kwa ajili ya kuangaza ambacho hauna. Bwana ameweka neema juu yako, Bwana ameweka upako juu yako, Bwana ameweka mafuta juu yako, Bwana amekubariki. Anasema inuka uangaze, inuka uangaze. Wewe ni mtu wa kuwasaidia watu, sio mtu wa kusaidiwa. Ni mtu wa kuwahurumia watu, sio mtu wa kuhurumiwa. Ni mtu wa kuwashika watu mkono, uambie toka kwenye hayo mateso yako, sio mtu wa kungoja kutolewa. Anasema inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Hakuna Mkristo ambaye nuru yake haijaja, maana Kristo ndio nuru yako. Utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana ndiye utukufu wako. Kataa kubaki mahali pa unyonge. Kataa maisha ya uduni. Nimeamua kwenye haya maisha sitakuwa mtu mnyonge. Lazima niwe mtu mwenye nguvu. Chagua kuwa mtu mwenye nguvu kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wako. Did you know ni watu wangapi wanakuangalia? Unajua ni watu wangapi wanakutegemea? Hauwezi ku afford luxury ya kubaki chini. Wewe ni msaada. Inuka uangaze. Haleluya. Haya maneno yanatakiwa yawe ndani ya vinywa vyetu. Kila ukimkusa Mkristo mwenzako amekaa kizembezembe kama anataka kufa, mwambie mzee, kufa hatufi leo. Leo ni siku ya kuinuka na kuangaza. Ufe leo wewe, na nyumba yako unamwachia nani? Watu wako unamwachia nani? Inuka uangaze. Meanwhile, shetani anawaambia watu, lala ufe. Nitainuka. Nitainuka. Sema nitainuka. Sema nitainuka. Sema nitainuka. Sema mimi ndio yule ambaye wanamngoja. Mimi ndiye yule ambaye ni majibu kwa taifa, kwa familia, kwa kanisa, kwa jamii yangu. Inuka uangaze wewe. Ng'aa. Ng'aa. Maisha yanakuwa magumu kwa sababu ng'ai. Ng'aa bwana. Watu tunashindwa kufaidika. Utukufu umeukalia. Utukufu haukalii, utukufu ni kwa ajili ya kung'aa. Ng'aa. Ukiona giza linafunika dunia ni kutimia kwa unabii. Oh. Ukiona giza, sijui kama ni mimi tu, lakini najua na wewe, haleluya. Kila ukiangalia ni giza everywhere. Chombo cha habari hiki, did you know, taarifa nyingi za habari zinatolewaga kukuthibitishia jinsi ambavyo giza limefunika dunia. Talk to me. Mtoto huyu amemuua mama yake. Haya, sijui majambazi wamelipua sijui nini. Huku sijui nini, yani everywhere giza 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 giza. Mara magaidi sijui wamefanya nini, mara uchumi sijui umeporomoka, mara sijui vitu gani vitu gani. Giza everywhere. Watu wa Mungu, huo ni utimilifu wa unabii. Anasema giza litafunika dunia na giza kuu. Sema giza kuu. Sio tu giza, giza nini? Kuu. Litafunika nini? Kabila za watu. Unapoona giza linazidi kuwa na nguvu, ni kwa sababu nuru inataka You see, umaana wa nuru hauonekani kama hakuna giza. Anasema giza litafunika dunia na giza kuu kabila za watu. Bali ninazipenda bali zinazotolewa kwenye neno la Mungu ambazo zinaonyesha tofauti ya watu wasiowaamini na watu ambao ni waamini. Anasema ni kweli giza litafunika ulimwengu na giza kuu litafunika kabila za watu, bali wewe, bali wewe, bali wewe, utukufu wa Bwana utakuja juu yako. Maana yake ni kwamba yanayoendelea duniani hayatakiwi ya kuguse wewe. Watu wa Mungu, Mungu amethibitisha hili jambo tena na tena kwenye Biblia. Alijua kuwatenga watu wake wasipatwe na mabaya yaliyoipata dunia. Wakati dunia inalia, wakati dunia inagandamizwa na kusongwa chini, Mungu amedevise mechanism ya kuwatenga watu wake katikati ya hayo mabaya, wao wasidhurike na hayo mabaya. Haukusoma, anasema utaona maelfu ya watu yanaanguka mkono wako wa kushoto, wataanguka mkono wako wa kulia, bali wewe mabaya hayatakukaribia. Why? Kwa sababu kuna kitu kiko juu yako, utukufu wa Mungu uko juu yako. Your case is different. Kesi yako ni tofauti, mtu wa Mungu. Ni kweli haya ndio yanayoendelea, lakini my case is different. Sema my case is different. Sema hivyo hata kama uelewi Kiingereza, sema my case is different. Sema tena my case is different. Hicho ni Kinyakyusa. Hallelujah. My case is different. Yanayowaua hayatakuua wewe. Kinachowazamisha ulimwengu hakitakuzamisha wewe. Why? Kwa sababu kuna kitu kiko juu yako ambacho watu wa ulimwengu hawana. Watu wa Mungu sio sawa. Watu wa ulimwengu wao wanazama na wewe unazama, wakati wewe una kitu ambacho wao hawana. Sio sawa kinachowakatisha maisha wao kikukatisha maisha na wewe, wakati wewe umembeba Mungu ndani yako ambaye wao hawana. Lazima kuwe na demarcations, lazima kuwe na mipaka, watu wa Mungu. Sitakufa kwa yanayowaua. Ni maji yale yale yaliyowazamisha yaliyowazamisha wa Misri, ndio hayo hayo ambayo yaligawanyika yakawapisha wana wa Israeli wakapita. Bali wewe, bali wewe. Ni kweli hayo ndio yanayoendelea duniani, bali wewe, as of you, wewe,